Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaiposti. Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu, yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unavyomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Unajua maneno yanaumba, unajua. Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Angela and all that. Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu. Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki. Kuna kauli moja alizungumza kwenye ile video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Nataka nikuulize swali moja tu, kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe. Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. Rayvanny alichaguliwa BET akaenda akashinda. Mimi nilikuwa kwenye ile record label. Hizo baraka zikopo wapi? Ile ni bahati yake yeye. Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya aende akafanya nini. Kwa hiyo usitumie mtu usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine. Hicho ndo sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video na Burna Boy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana. Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu vikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi, unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu lilikuwa ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa. Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili. Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa? Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke. Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media. Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna ABCZ. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Na unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo. Si umeelewa? Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract. Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti? Hii nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace. Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh. Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, Mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendezwi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya, chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae. Ina make sense? Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini Wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alivyokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alivyoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Belle 9 akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu. Sio umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku anazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unavyoniambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti ndo nikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na wewe, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Si umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana, kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nikacheck management. Boys ziko ndani. Kwa ina maana tusipoenda kumbe alamu zitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi wakanambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda. Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Na nyimbo yake watu tunatengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Mimi nikasema poa na noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini. Ile yani ile kumtengenezea mazingira, na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro. Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama.